Poa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Sara. Sara, kamera yetu ile pale.
Naitwa Sara.
Hebu wasalimie watu kwanza pale.
Habari zenu?
Hebu jiseksisha watu wakuone bana Sara. Vipi? Mbona kwa hivyo? Sara, leo umekuja mara ya kwanza kwenye audition ya Miss Barmaid. Mimi nataka uniambie katika washiriki wote uliowaona ni yupi ambaye unahisi huyu sasa inakuwa kipingamizi kwangu kuchukua hili taji la Miss Barmaid for 2021?
Sijaona.
Tunaweza kusema Miss ndio wewe?
Yes, I'm the best.
Kweli?
Yes.
Unatoa neno gani kwa washiriki wenzako?
Wakazi, competition ni kubwa mno. Yes.
Sawa, haina noma Sara. Bwana anaitwa Sara huyu, of course yuko hapa kwenye shindano la Miss Barmaid kwa siku ya kwanza kabisa. Of course, mimi una neno la mwisho?
Yes. Tupambane kwa sababu mimi kati ya ndoto zangu kubwa ni kuja kuwa modo, misi, mwanamitindo mkubwa. Kwa hiyo tukipata fursa kama hizi jamani, tujitokeze.
Okay.
Tutokee, tushiriki, huwezi jua bahati yako iko wapi au huwezi ukajua hii ndio opportunity ikakufikisha sehemu nyingine. Kwa hiyo tukiona vitu kama hivi tusidharau, tujitokeze, tuoneshe uwezo wetu, twende mbele.
Yeah. Noma sana. Tujitokeze tuonyeshe uwezo wetu, of course. It's all about Miss Barmaid. Mimi ni Tanzania, of course. Jamani, kuna mwingine, hebu njoo hapa, njoo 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 mwenye bleach. Njoo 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 bwana. Mambo.
Kwa vipi?
Mbona kama unajiogopa sana? Wewe utakuwa mshindani kweli wa wenzako wewe?
Ndio naweza.
Unaitwa nani?
Naitwa Helen.
He?
Helen.
Helen. Ah, kina Helen hawajawahi kuwa waoga kama wewe. Wewe unakuwa muoga sana. Kwa nini?
Sio mwoga.
Ila umejipangaje kwanza na mashindano?
Na nimejipanga vizuri.
Matarajio yako ni yapi?
Nitapita.
Kweli utapita kwenda wapi?
Eh?
Utapita kwenda wapi?
Si kwenye mashindano ya Miss Bar.
Sema nitashinda, sio nitapita.
Ah, basi nitashinda kwenye mashindano ya Miss Bar.
Umeona wenzako lakini?
Ya, nimewaona.
Kuna mtu ambaye anakutia wasiwasi?
Hapana, sijaona bado.
Kweli?
Mm.
Neno gani la kuambia?
Eh?
Kuna neno gani la kuambia?
Ah. Sijui nisemaje.
Huna la kusema.
Napenda.
Ah, mimi nawapenda sana, of course Sara huyo. Helen, Helen Sara. Ah, okay Helen. Hem, njoo bwana mwingine bwana. Njoo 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 njoo. Ehe, huyu hapa. Mambo.
Poa.
Wema.
Kwema.
Unaitwa nani wewe?
Witness.
Nani?
Jutness.
Ju?
Jutness.
Hii maana yake nini?
Ah, tauliza. Ta Google nitauliza. Maana yake nini sijui.
Ananiambia nika Google jamani. Sasa mimi mbona hizo kazi yangu Google? Mimi kazi yangu ni kumuuliza mwenye jina. Kwa umepewa jina afu hujui au ni AKA hiyo?
No, la kwangu kabisa.
Umepewa kabisa na wazazi nini? Safi hiyo. Sasa umejipangaje na mashindano?
Ah, nimejipanga vizuri kwa kweli.
Kamera tunaiona lakini?
Yeah.
Mimi angalia hapo. Unajua kuna watu wanakuangalia huko eh?
Yeah.
Sifa moja ya kuwa Miss unatakiwa una vitu gani?
Mwembamba, mrefu, alafu na uwezo wa kutembea.
Na usio na aibu. Wewe mbona unaonekana na aibu aibu?
Amna. Kiasi. Kiasi.
Kwa wafanya hao washiriki wenzako ambao wameona, unafikiri ni yupi ambaye inaweza kuwa changamoto kwa hapo mbeleni?
Kila kitu huwa kina mipango yake. Najua namtegemea Mungu zaidi. Unaweza ukasema huyu naweza, kumbe ukajikuta wewe ndo unaibuka.
Yaani ashakuwa Mungu mapema. Sasa mbona kuwatisha wenzake? Mbona zako jana na Mungu hapa? Alafu umekosa kuwa Mungu mapema.
Kila kitu huwa kina mipango yake. Sisi tunaishi hapa kwa
Tunaishi tu vipi? Bora tunaishi tu, anaitwa nani juu?
Jutness.
Jutness. Baada ya witness and Jutness ndio kwa mara kwanza hii. Hebu ape salamu kwanza wale nyumbani.
Hi.
Sawa. Haya, wewe bwana, hebu njoo bwana wewe. Njoo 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 njoo. Black Beauty moja hivi. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Neema John.
Ne?
Neema John.
Neema John, yani kata jina la shule kabisa ile. Unaitwa nani? Nataja majina mawili. Ilikuwa bado la tatu la ubini. Ubini wako nani?
Jeremia.
Neema John Jeremia. Ndio ubini wa Jeremia, watu wa wapi hao?
Msoma.
Ah, Msoma. Msoma anakaa Wajita watu fulani hivi au vipi? Msoma mara mwisho kuwa na Miss ilikuwa mwaka gani? Una kumbukumbu hiyo?
Ah, hapana.
Umejisikiaje kuingia kwenye shindano hili?
Nimejisikia vizuri. Yeah.
Nini kuvutia zaidi wakati unaingia huko?
Nani kanivutia zaidi? Kwenye kushiriki mashindano au
Kwenye kushiriki ya mashindano.
Madam Linda. Madam Linda.
Ah, Linda. Sema Linda na shaka. Afu Linda nesi huko huko Linda au ndo mnapeana undugu?
Yeah.
Sasa hivi tutasema hamna. Wanaotokea nako tokea Madam Linda hamna kushiriki. Ili sasa kusipo na upendeleo hapa. Kitu gani ambacho unakihofia kwenye haya mashindano?
Hapana, hakuna ninachokihofia zaidi ya kujiamini.
You have a confidence?
Yeah.
Wewe ni mshindi?
Ndio.
Kweli?
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu sina sababu lakini
Nataka sababu moja kwamba wewe ndio mshindi wa Miss Barmaid Forest 2021.
Sababu confidence.
Ana sababu huyu bana, sio kesi pia. Haina noma. Na lolote la kuongea kwa marafiki zako, ndugu zako ambao wapo huko?
Hapana. Sina.
Wewe huwezi kuambia hata kwamba jamani nimeingia, kuna kipindi cha kura mwanze kunipigia kura, hata hivyo huwezi.
Hapana. Sina cha kuambia.
Bwana noma sana. Huyu bwana cha kuambia, umesema unaitwa nani?
Neema John.
Neema John. Rehema Neema.
Neema.
Okay, Neema John bana ndo huyu hapo. Of course kwenye Barmaid bana, njoo bana, njoo bana tumalize. Njoo bana, picha linaanza kavaa tembo, huyo tembo au nani leo? Kifaru.
Kifaru.
Kifaru, picha inaanza kavaa kifaru. Kifaru tunajua kifaru ile shughuli yake ambayo anaifanyaga akiwa msituni huko, of course mbugani, ana maunyama mengi sana. Jina la Echo. Echo? Yeah, Echo. Mambo.
Poa vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Fatuma.
Fatuma, kamera yetu ile pale.
Naitwa Fatuma.
Fatuma bwana, mimi nataka nikupe bonus. Ukiambiwa sasa hivi uambie watu watatu kama jamani nimeingia kwenye mashindano ya Miss Barmaid Soft, dua na sala zote ziendelee kufanyika huko, utaambia kina nani na nani?
Wa kwanza kabisa nitamwambia shangazi yangu kwa sababu ni mtu wa kwanza ambaye anisupport kwenye kazi ambayo nafanya.
Okay.
Wa pili nitamwambia rafiki yangu mpendwa anaitwa Lea ambaye pia anisupport. Wa tatu nitamwambia rafiki yangu Helen kwamba tukaze buti.
Katika watu watatu hamna baba, hamna mama, hamna boyfriend.
Sina boyfriend, nipo single. Nipo single.
Oya, hana boyfriend, yuko single, alafu kaingia kwenye mashindano. Ukishashinda nyie mnaanza kuwakataa boyfriend wenu.
Sasa mimi nimeanza kukataa kabla ya. Si mimi sina boyfriend yeye, sijasubiri nishinde.
Bana, kama boyfriend wake upo inabidi ujipange. Kwa shaukataa huko. Mama, kwa nini hujamwambia mama akuombee au mama baba?
Mama alifariki. Asante. Baba siwezi kumwambia kwa sababu babangu hajui hata kama anafanya kazi ya baba. Na hajui kama nimekuja kushiriki. Kwani mtu wa kwanza ambaye anajua na anisupport kwa kila kitu ni shangazi yangu ambaye naishi naye.
Kwa mfano sasa baba anakutana hii interview afa anaona inakuwaje?
Yeye itakuwa ni surprise, maana mwenyewe nataka tu aje kuona mbele tu kwamba kumbe alikuwa anafanya kitu fulani nyuma.
Kwa maana hiyo baba hakusupport chochote.
Baba hawezi kunisupport kwa sababu hajui chochote kinachoendelea.
Kwa nini hujamshirikisha?
Mkali. Mkali.
Mtu wa wapi huyo? Au itakuwa Msoma au uko Kasini Kigoma? Muha.
Hapana, Manyema.
Manyema. Kigoma mbali sana jamani, mwisho wa reli huko. Of course sio kesi, lakini mara ya mwisho kuona watu wa Kigoma wanashiriki kwenye Miss sikumbuki, lakini actually najua unaweza kuwakilisha vizuri sana. Ukishinda vipi utampelekea zawadi?
Kubwa sana. Kubwa.
Unafikiri atakupokeaje?
Atanipokea tu.
Kweli? Huwezi kuwa disappointed kwa sababu ulishaanza kuingia kwenye mashindano wakati hujamwambia?
Nimeanza kuingia kwenye mashindano nikiwa sijamwambia, sababu najua mwenyewe nafanya nini. Nikimwambia atanikataza. Lakini pia shangazi pia ni baba.
Ah, okay. Sawa. Umesema jina lako nani tukumbushe?
Fatuma.
Fatuma, jina lake Fatuma of course. Mimi ni Soba Tanzania of course naitwa Queen J. Fatuma, mimi nikupe utoe hai bwana kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Hai, nawapenda jamani, karibuni mtusapoti. Pia kama kuna ambao wanatuangalia watapenda waje kujiunga. Nafasi zipo au zimeisha? Nafasi zipo, bado zipo, karibuni.
Oh, hujaongea na mkurugenzi unasema nafasi zipo.
Zipo, sababu kwenye group mle wanatangaza kila saa. Zipo nafasi.
Mimi nikajua labda utawakaribisha ambao sehemu ambapo nafanyia kazi kwamba jamani karibuni kwenye sehemu yangu ya kazi.
Wow, jamani.
Umeona sasa?
Jamani, karibuni wote wote, wanawake kwa wanaume. Karibuni Kingdom Juice, inapatikana Segerea mwisho pale. Yeah.
Kingdom Juice, mnauza juice au ni ba?
Ya, panaitwa Kingdom Juice. Aha, ila ni bar juice, yani kila kitu ndio maana pameitwa Kingdom Juice. Nyingine karibuni hapo Sinza Kumekucha, pia kuna Kingdom Juice nyingine. Tuna matawi kama matatu hivi, la nne linafunguliwa.
Bana, shukrani sana, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Umeambiwa Kingdom Juice kunapatikana na kila kitu. So ndugu wangu jiwe inabidi ujipange.